Japo ukisoma Biblia yako nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo, hautaliona neno utatu, halipo kwenye Biblia. Na hii inawachanganya watu wengi kwa sababu wanaona kama si kitu cha kibiblia, kwa sababu wanafikiri ya kwamba ni lazima labda neno lenyewe lingeandikwa kwenye Biblia au Mungu angelitaja waziwazi ya kwamba neno utatu. Lakini ni kwa sababu tu hatufahamu jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Na kwa maandiko mengi kwenye kitabu cha Isaya kwa mfano, ambapo tunasoma ya kwamba ni tabia ya Mungu ambaye ni Mwenyezi wa Israeli kujificha. Na Mithali anatuambia ni utukufu kwa mfalme kuvumbua jambo ambalo Mungu ameficha. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu mojawapo ya kujificha na kutaka mtu ambaye anahitaji kumjua na kumfahamu atafute au amtafute au amvumbue, na kadri ambavyo unamtafuta Mungu anajifunua kwako.